Have gathered together. Na saa ile tumeungana pamoja kwa ajili hawa watu wanafanya harusi. Hawa hawajafanya harusi kwa sababu wao ni pumbavu, hapana. Wametuonyesha jambo la maana sana sana, na hata wale wazee wengine ambao muko pale mumelegalega tu, haujafanya ndoa, kuja ufanye harusi, fuata stailo hii. Oh yes, stailo ni hii hii, sio ingine. Sitasema mengi manake niko na mwingine hapa, wacha asalimie watu. Asante sana. Salimia mwenzako, mwambie handshake. Mimi siku ya leo sijakuja kusema siasa, lakini leo mimi nimekuja kwa sababu huyu George na bibi yake wameonyesha mimi kitu moja nilifanya kwangu. Si mnajua mimi napinganaga na serikali? Si mnajua mimi napinganaga na serikali? Lakini iko siku umesikia mimi napingana na Aida? Sitapingana na Aida kwa sababu ODM nyinyi mnajua inamaanisha Orange Democratic Party. Lakini kwa nyumba yangu ODM, acha niambie huyu kijana yetu, ODM kwa nyumba yangu inamaanisha onyesha demu mapenzi. Na ukionyesha yeye utakaa na ndoa yako mzuri. Sitasema mengi, wacha nikomee hapo kwa ajili iko mzee ambaye ni jirani yenyu na yeye asalimie watu. Asante sana.
Hebu kwanza tingiza kidole. Leo sijakuja kusema maneno ya siasa, lakini wacha niseme machozi yamenitoka wakati nimeona hii harusi ikifunganishwa. Nimekumbuka bibi yangu Lena Moi, nikasema kama ningeajua ningetunza yeye tuishi kwa amani. Lakini leo kwa ajili ni siku ya furaha na niliona Mungu na Father ambaye anapenda furaha. Wacha leo niambie yeye maana ya jina Gano. Gano inamaanisha Kenyatta alisema nikitoka Uhuru achukue, na yote ni maendeleo. Asante sana, asante sana.
Hizo ni ngapi? Tatu. Hujambo msikilizaji na karibu kwa yaliyotendeka. Leo nimewaandalia makala maalum kuhusu vile waliofunga ndoa siku za awali wameona ni bora na inafaa wafunge ndoa zao ziwe takatifu. Mimi leo nitahimiza na nitazidi kuhimiza wengine, tukifuata mfano huu, hakika hakuna ambaye atakaa na mke kihalali, wataishi kwa amani kwa sababu ni mpango wa Mungu. Toka studio ni Waweru Mburu nikiwaaga kwa msemo, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Nilikuwa najiuliza Waweru Mburu akikuja hapa apige nduru. Unajua ile kupiga nduru screaming. Anaweza piga nduru aje? Ama akuje hapa aseme zile ngemi. Unajua ngemi? Anaweza sema namna gani? Halilili, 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 halilili. Iko Wakikuyu hapa? Kuna Wakikuyu? Iko mtu mwingine wa Inooro kidogo, wale ambao hawajui Kikuyu, wacha tuende Inooro kidogo.
Niĩ na niĩ njĩtagwo Mũtirũ wa Mũirũ na nĩma gũtangĩrĩkwo ingĩrĩ kũmwĩra. Na nĩ gũgĩkinya atĩrĩrĩ, ĩni ona hĩndĩ ĩrĩa mahinda marĩa Adamu nake agĩkomire toro mũingĩ mũno makĩria, nĩarutirwo rũbaru na agĩthondekerwo mũtumia mwega mũno makĩria. Njuge mũthenya wa ũmũthĩ George nake nĩakomete toro mũingĩ mũno makĩria, na nĩho arutĩtwo rũbaru agathondekerwo kasiti. Ĩni nao ndĩmarathimirie nĩ kwĩ Jehova Ngai ndĩmere ũũ, mũrathimwo mũno makĩria nĩ Ngai nginya harĩa mũrĩrangaga mũkĩrĩria gecora mbeca kana indathi. Njĩtagwo ndungata ya Ngai Mũtirũ wa Mũirũ na gũtangĩrĩgwo ingĩrĩ kũmwĩra. Amen.
Iko chonjo? Ara chonjo skama morgo. And that's the way I told my wife Michelle. But today I'm telling you the truth that if you go plus me about the laws and hers, I remember her post about those always. As far as possible, don't surrender. Be on good terms with all persons. Speak your truth quietly and clearly.
Hakuna kitu mnashika hapo.
Halo, imebaki ngapi? Moja.
Na siku ya leo sitasoma Biblia, lakini nataka kutabiria mtu ama nataka kuimagine vile Mungu alivyomwangalia Adamu na akampa usingizi
Na akamng'oa ubavu na kisha akamuungia mke. Wacha siku ya leo nikwambie, Kasiti, mume wako amekwisha tolewa ubavu na umewekwa pumzi na ameumbiwa mke. Ni jukumu lako Kasiti kutuonyesha wewe ni mke wa aina gani. Kama utakuwa mtu wa kupiga kelele kwa ploti, tutajua bwana yako aling'olewa ubavu akaumbiwa loudspeaker. Somebody shout loudspeaker. Naitwa Pastor Pius Moiro wa Maximum Miracle Center Odeon Cinema Nairobi. Amen.
Najua kuna mtu ananiita lavish. Si hapa kuna mtu nimesikia akisema lavish ati arrogant. Ati matuta. Matuta. Huyo si.